Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Leo kuna tukio kubwa linaendelea Umoja wa Mataifa kutokana na maombi yaliyopelekwa na Palestina kwa ajili ya kuomba full membership, kwa sababu sasa hivi Palestina hawana ile full membership ya Umoja wa Mataifa. Wao wapo pale kama observers, kama watazamaji tu pale Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kura ya leo ni kura ambayo inahitaji wapatikane walau memba 9 kati ya 15 wa Security Council, lakini vile vile wale full members yakiwemo Marekani, China, France, Britain pamoja na Russia, asipatikane yeyote ambaye atakayepiga kura ya veto dhidi ya maombi hayo. Lakini Marekani ameshatangaza kufanya hivyo kwamba yeye atazuia Palestina isiwe na full membership ya Umoja wa Mataifa. Na kwa kawaida Security Council inapokuwa imepitisha, baada ya hapo inakwenda katika General Assembly, then inasubiria wapatikane 2 ya 3 ya members katika General Assembly. Itakapokuwa imepitisha, basi Palestina inaweza ikapata full membership. Inapokuwa imepata full membership, maana yake inakwenda kuwa recognized kama full state. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipropose kutokana na mgogoro wa Palestina na Israel. Ni mgogoro uliochukua muda mrefu zaidi kuliko migogoro yote toka kuundwa kwa Umoja wa Mataifa. Maana yake ni mgogoro ambao vile vile umekuwa na athari kubwa katika maisha ya watu. Watu wengi wamekufa, watu wengi wamehama na mfano wa hivyo, kama tunayoona inayoendelea kutokea katika Septemba, katika Oktoba 7 mpaka leo hii watu wanaendelea kufa Palestina. Idadi imekuwa kubwa, takriban watu 40,000, kwa sababu wale wanaokuwa countable tu ndio inatajwa hiyo 34,000, lakini kuna wengine ambao wala hawawi countable, bado wapo katika chini ya vifusi, idadi yao haijulikani kiuhalisia. Na mgogoro huu kufuatilia au kura hii ya leo kuifuatilia ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu tunaweza tukapata uelekeo mpya wa namna gani Security Council inapoichukulia Palestina, hata kama Marekani atapiga kura ya veto kuzuia Palestina wasipate full membership. Lakini jambo lingine, umuhimu wa kufuatilia hili ni kwa sababu mgogoro huu wa Palestina na Israel kwa sasa hivi umechukua taswira mpya, kama tunavyojua kwamba pameibuka vikundi vingi pale Middle East kiasi ambacho kunahatarisha kabisa usalama wa Middle East. Wameibuka Hezbollah ambao wamekuja kuwa na nguvu sana Southern Lebanon, upande wa kusini mwa Lebanon. Kuna kikundi cha Houthi ambacho kinapatikana maeneo ya Yaman. Pia kimekuja kuwa na nguvu kubwa sana, na hivi vyote vina wasapoti Palestina na harakati zao. Lakini mbaya zaidi, mgogoro huo unakwenda katika space nyingine ambayo inaweza ikaja kuwa ni disaster katika masiku machache yanayokuja. Ni baada ya kutokea mgogoro mwingine baina ya Iran pamoja na Israel. Baada ya Israel kushambulia ubalozi mdogo wa Iran kule Syria, wakituhumu kwamba waliokuwepo mle ndani ni miongoni mwa makamanda ambao wana coordinates baadhi ya mashambulizi yanayofanyika dhidi ya Israel. Na kushambulia katika ubalozi ni kitu ambacho hakikubaliki katika sheria za Umoja wa Mataifa, wala kushambulia wanadiplomasia, maanake maafisa diplomasia, ni kitu ambacho hakikubaliki katika sheria za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama tulivyoona siku za nyuma, Iran naye akaamua kujibu mashambulizi na akapiga katika sehemu ambazo ni highly sensitive, sehemu ambazo huwa hazitarajiwi kuguswa hata siku moja, kama katika bezi ya Nevatim, bezi iliyokuwa kubwa inayopatikana kule Israel, bezi ambayo ndiyo bezi kubwa yenye kukusanya anti-ballistic missile mpaka za Marekani katika pale Middle East, bezi ambayo ni extension ya bezi za Marekani ambazo zina consist na baadhi ya silaha za ambazo ni anti-ballistic missile. Kwa hivyo nikupe update tu kwamba kinachoendelea Umoja wa Mataifa leo ni hicho. Kwa hiyo tutasubiri kuona kile kitakachokuwa kimetokana na hayo, lakini licha ya hivyo tutaendelea kukupa update pia ya taarifa zingine, kwa sababu migogoro ya dunia imekuwa mingi right now. Tuna mgogoro huu wa Middle East ambao dunia nzima imekuwa inautazama.
Lakini vivyo tuna mgogoro mwingine ambao unaendelea baina ya Russia na Ukraine, mgogoro ambao umekuwa na madhara makubwa sana katika upande wa uchumi wa nchi za Ulaya. Pamoja na kwamba hata huu mgogoro unaoendelea inawezekana madhara yake yakawa ni makubwa zaidi kuliko mgogoro wa Russia na Ukraine, kwa sababu katika vikundi vinavyounga mkono siasa ya Palestina ni kikundi cha Houthi, kikundi ambacho kimefanya blockade, kimefanya kuzuia au kuleta athari katika misafara ya kibiashara.